Habari mmeona kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kwenye ligi yetu. Endapo laiti kama ingekuwa hali hii ambayo inaonekana leo ingekuwa inaonekana kila siku, mimi nafikiri kwamba kuna baadhi ya timu zingeonekana performance nzuri. Hawa nani hawa Mashujaa ndio timu ambayo imefunga utano Dar es Salaam Africans. Umeona namna ambavyo goalkeeper wao utoto waliofanya. Mechi ya Yanga alikuwa anaomba magoli. Otherwise tunasema kama inafika mahala timu za jeshi ambao sisi tunaamini ndio walinzi wanajaribu kuwatia watu raia kwenda kuahidi pesa, iko siku maneno yao watakumbuka. Inawezekana amani ikatoweka kwa namna ambavyo mambo yanavyofanyika.
Kwani waliahidiwa pesa na nani?
Yes, waliodia milioni 80.
Kutoka wapi?
Mkuu wa jeshi anatakiwa tueleze milioni 80 nani kaahidi hii timu ya jeshi, kwa sababu ndani ya milioni 80 zilizoahidiwa, laiti kama angepata matokeo, viongozi wa hii timu wangepata zaidi ya milioni 50. Maana yake sio uongozi walioahidi. Watuambie nani kaahidi. Na kama kweli jeshini kunaruhusiwa mtu raia kwenda kuweka ahadi kwa wanajeshi waje kupambana, iko siku mtu huyu ataingia katika jeshi kupeleka hela ili ndio Mashujaa ni timu ya jeshi. Leo kama inafikia mahala timu ya jeshi na kuingia mtu raia kwenda kuwekea ahadi wapambane, iko siku raia ataingia kwenda kuwekea pesa ili mradi waachie wapate kufunga.
Kwenye mradi waachie. Pengine ratiba ambayo mko nayo ya Tanzania mkitoka kule msema mwapeleka kule Tabora. Mkitoka hapo siku moja kabla safari mnataka kuelekea Pengine haiwapi pressure kuelekea
Simba ni klabu kubwa, tuna wachezaji ambao wameshamachua, wanajua kazi yao, watakuja watapambana. Dhamira ya Simba mwaka huu kuona namna ambavyo tunachukua mataji. Dhamira yetu kwenda kuchukua taji la ligi NBC ndio ile ambayo tunapambania. Tutachukua CRDB Federation Cup na inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza tutakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
na Msuva ameshakuwa teba au bado?
Bado ligi ipo, ligi inaendelea kupambana. Leo mmeona waandishi wa habari jana, kuna kichekesho kimetokea. Kuna timu imecheza nje ya Tanzania bara mechi 3 goli 4, wameruhusu goli 1. Difference maana yake kwenye mechi 3 wamepata goli ngapi? 3. Ukizigawa moja moja mara ngapi? 3. Timu hiyo imecheza mechi 14 Tanzania bara, imeshinda kuanzia goli 3 kwenda juu.
Kwa hiyo hapa mnajifunza nini?
Tunajifunza kuona namna ligi ya Zanzibar ni bora kuliko ligi yetu.
Ligi hiyo umekiri mwenyewe Kisugu.
Kwa sababu mechi 4 goli 4, mechi 3 goli 4, umefungwa moja. Kwenye difference maana yake unapata goli ngapi? 3. 3 kizigawa mara 3 maana yake ni moja moja. Mtu huyo amecheza bara mechi 14, ameshinda kuanzia goli 3 4 kwenda juu. Inakuwaje? Maana yake ligi ya Zanzibar ni bora kuliko ligi yetu ya bara.
Na udhamini nao mwakani ubadilike, udhamini mwakani ubadilike.
Kwa hiyo unaona turejee sasa, tunaona kesi ile Kisugu kama walipeleka kasi na kama ilikuwa siri siri utani utani, kumbe kweli imeenda. Majibu yametoka. Wewe pengine umepokeaje?
Mimi nilijua kila kitu ambacho kinakwenda kutokea, na baadhi ya waandishi wa habari nilizungumza hili. Hakuna kesi duniani unaoanzisha moja unaipeleka moja kwa moja kwenye mahakama ya rufaa ili kesi uweze ushinde. Katika taratibu za kawaida kuna mahakama ya wilaya, kuna mahakama ya mkoa, alafu baadaye unakwenda mahakama nini ya rufaa. Ile ilikuwa kiini toto. Mimi nawaambia kama kesi imekuja kushinda yule mzee nani unamuita mzee Magoma, kama aliwashinda, wewe unaweza kuishinda TFF, unaweza kwenda kushinda bodi ya ligi.
Nani Magoma?
Kama mzee Kagoma na wabimbilisa. Niliwahi kuambia wajaribu, lazima waangalie kitengo chao cha wanasheria kuona namna ambavyo kinawasaidiaje katika hilo.
Wamehisi kama kasi wamewasusia na wamesema wanapeleka FIFA sasa.
Waende mahakama ya rufaa ni moja tu kwenye football, iko kasi, waende. Mimi nawashauri waanze chini, baadaye waendelee juu, lakini mnyama anakuja, tutamfunga yoyote yoyote aliyekuwa mbele yetu. Nani atatuweza kama umeshindwa mashujaa hawa? Niliongea mapema asubuhi, kitakachowakuta mashujaa kana kwamba kilichowakuta katika uwanja wa Lake Tanganyika. Tuliwafunga dakika 90 ngapi? 90. Na leo wamekufa dakika ngapi? Wakajifunza mashujaa. This is Simba.
Kwa hiyo timu kubwa ni kubwa tu.
Yes, tumemachua. Juzi tumetoka kucheza na Stellenbosch. Watu sumbue hao.
Lakini wamewasumbua.
Mgambo wanonunulika.
Nani? Kisugu nasikika. Yalimponza mtu haya.
Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Tuendelee kupeana support ili kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri na kitu kinakaa sawa sawa.
Kisugu, ni kama shughuli ilikuwa inataka kuharibika hapa Simba dhidi ya Mashujaa. Kwanza ushindani umeuonaje, lakini pia namna ambavyo Mashujaa pia walikuwa wanajaribu kutaka nao kuondoka na walau chochote kitu.
Mnakaa mbali.
Ushindani ulikuwa mkubwa. Ushindani ulikuwa mkubwa. Na sisi tulijua Tunakuja kucheza na Mashujaa, lazima ushindani unakuwa mkubwa. Lakini kama nilivyosema awali, tunawapongeza sana vijana wetu. Wamepambana jasho na damu, technical bench wamefanya kazi nzuri. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona namna ambavyo tunakusanya point tatu kila mechi inobaki. Kwa hiyo tuwapongeze Mashujaa, walikuja na plani yao ya kuzuia muda wote, wamepambana mwanzo mwisho. Otherwise, this is football, dakika 90 ndio zinaamua.
Shughuli imekuwa ngumu leo hii, pengine viporo vilivyosalia na mnyama na mechi ya fainali. Unaionaje timu yako, lakini pia rotation ya kikosi kwa mwalimu?
Mimi naamini mechi zinazokuja ni ngumu zaidi kuliko hizi. Na hii bahati nzuri psychology, wachezaji wa Simba wanajua, technical bench wanajua, mashabiki wa Simba wanajua. Sisi kama mashabiki wa Simba tutaendelea kucheza pati yetu, tutakwenda kusupport timu. Mimi najua wachezaji wa Simba watakwenda kupambana ili kuhakikisha malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kutimia.
Ateba anafunga goli mbili, ni kama zinamrudisha mchezoni leo hii.
Yes, ni jambo jema, ni jambo zuri kufunga goli mbili katika mechi ngumu kama hii, kwenda kuipatia timu yako point tatu kwake ni jambo zuri, ni jambo ambalo mimi nafikiri itakwenda kumtengeneza kwa psychology vizuri ili aweze kuipambania timu yake.
Musa Kamara anakosa clean sheet kwenye mchezo wa leo hii, kama mashabiki wa Simba pengine inawauma au inawaondolea
This is football. This is football. Kwenye mpira kufanya mistake unaadhibiwa. Tumefanya mistake, wametuadhibu. Hatuwezi kumwangalia kwa nini Pimpin Kamara anakosa clean sheet. Dhamira ya Simba ni ya Simba, sio Kamara kupata clean sheet. Dhamira ya Simba kuona kila mechi tunapata point tatu.
Mnawaambiaje mara baada ya kutoa majibu?
Kubwa mimi nawaambia tu waendelee kujipanga, waendelee kujipanga, waendelee kujipanga. Simba bado tunakuja. Kwa hiyo mimi waandishi habari nakutumeni, nendeni mkaulize watacheza. Watacheza.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kutoka South Africa mnakuja mnacheza dhidi ya Mashujaa, mchezo mgumu wa alama tatu ngumu. Mnatazamaje mchezo leo?
Mechi ilikuwa ngumu, mechi ya ushindani, na tunaamini ligi kuu ya NBC Tanzania bara ni ligi ngumu. Kila mtu anajitafuta kadri awezavyo kwa ajili ya kufikia mafanikio yake. Tumeona leo katika mechi ya Mashujaa, sio mwanzo, huu ni mwendelezo. Tulicheza nyumbani kwake, mechi ilikuwa ngumu, lakini leo pia tumekuja nyumbani, mechi imekuwa ngumu zaidi. Ila tunachoshukuru Mungu, pointi tatu muhimu ambazo tumezipata. Kwa hiyo tunasonga mbele katika michezo inayofuata.
Ugumu ulikuwa wapi labda mbele ya Mashujaa? Mchezo wa kwanza kule kwao pia mambo yalikuwa magumu, dakika za jioni mnapata ushindi. Leo tena hivyo hivyo.
Nafikiri ugumu ulikuwa katika upande wa Mashujaa. Mashujaa walikuwa wana defense sana leo. Ukiangalia mpira mwingi tunacheza katika eneo lao, lakini ilikuwa hatupati njia za kuweza kufunga magoli. Kwa yote kwa yote, dakika za nyongeza zimeweza kutupa ushindi, tumepata penati mbili na tumepata pointi tatu. Sisi tunachojivunia nazo. Tukiongea sana tutaharibu mwisho wa siku.
Watu wanazungumza kwenye penalti hapo.
Hapo kwenye penati ni fiti tu. Mchezaji kakatwa, Kapombe kakatwa ndani ya 18, penati ile. Hakuna lisiloharibika. Wao walizoea matokeo yao wanapataga na sisi tumepata. Kwa yote kwa yote tumepata pointi tatu. Hilo ndo la muhimu sana kwa siku hii ya leo.
Ilikuwa mechi ya pressure.
Mechi ya pressure kubwa, uliona kocha alifikia hatua mpaka koti lake aliliondoa mwili.